Karibu sana mwenzangu pale studioni. Niko hapa ambapo ningependa tu kukuonyesha jamaa ambao hawazingatii masharti ambayo serikali imeitoa kuhusiana na uambukizi ama kuzuia uambukizi wa maradhi ya corona. Ningependa tu kuonyesha kwamba kuna jamaa hapa ambao wanaungama, wanapuuza maneno ya social distancing na pia matumizi ya maski hawajaweza kuitumia. Ningependa tu mpiga picha wangu akuonyeshe ya kwamba kuna jamaa hapa ambao wanaungama. Kuna jamaa kama huyu ambaye ako na asili ya Kiarabu, ukiweza kumwangalia vizuri ako na asili ya Kiarabu. Wanaungama pia na wengine ambao wako na rekodi ya usafiri kama mzungu huyu ambaye ameweza kusafiri na pia wameweza kuungamana pia na Mchina na hao wengine wa Afrika ambao ni wa Kenya nikidhani ambao wameweza kuungama pale. Hata ukiangalia katika sehemu zao ambapo wanaweza kula, wanakula tu chakula kutumia sahani moja. Kumbuka pia kwa upande wa pili kuna jamaa ambao wamewekwa kwenye karantini ya lazima na serikali. Kumbuka karantini ya lazima ni wale ambao walikuwa na historia ya kusafiri na pia ambao waliweza kususia kuji self quarantine. Kwa hivyo serikali imeweka kwenye karantini ya lazima ambapo wako pale na wakiwa pale wanajishughulishia kwa maneno yote ya chakula. Ukiweza kuangalia pale hakuna chochote ambao wanakula, hakuna matumizi yote ambao wanapata kama ni kupiga simu, kama ni chakula, yote wanajishughulisha hao wenyewe. Lakini ukiangalia pande huu mambo ni tofauti, ingawa hao hawajazingatia maneno ya social distancing, pia wanapata chakula ambayo imeletwa na serikali. Ni hali tu ilivyo hapa nchini kuzingatia maambukizi ya COVID-19. Kwako studio.